Sekondari Uwanjani ambayo iko katika halmashauri ya mji wa Tunduma ni miongoni mwa shule ambazo zinanufaika na mradi wa SEQUIP ambao ni mradi kimsingi wa uendelezaji wa elimu ya sekondari. Mradi huu ni wa jumla ya shilingi trilioni 1.2 na unanufaisha shule Tanzania nzima katika upande wa kutoa elimu bora ya sekondari. Huu ni mradi ambao unatengeneza legacy ya Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania awamu ya 6, ambaye amedhamiria kufanya uwekezaji mkubwa katika sekta ya elimu, na shule hizi zinajengwa kuondoa msongamano wa wanafunzi ambao wengi wanajitokeza kwa wakati huu kutokana na sera ya elimu bila malipo ambayo inavutia wazazi kuwapeleka watoto shule, tofauti na ilivyokuwa zamani. Mwamko kidogo kielimu ulikuwa sio kama kwa kiasi hichi tunachokishuhudia kwa wakati huu. Kwa hiyo mradi huu unakuja kuongeza shule ambazo zitakazopunguza umbali wa wanafunzi kusafiri kwenda kwenye shule, lakini msongamano katika shule. Kwa hiyo ni jambo kubwa sana, na kwa hakika sisi sote hatuna budi kumpongeza Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan kwa mapinduzi makubwa haya anayoyafanya katika sekta ya elimu. Mheshimiwa Mwenyekiti, shule hii ililetewa kutoka serikali kuu jumla ya shilingi milioni 470 ambazo hazikutosheleza kujenga jengo la ghorofa kama hili, na kupitia mapato ya ndani zikaongezewa fedha nyingine bilioni 1.2. Jumla shule hii imejengwa kwa gharama ya shilingi bilioni 1.6. Nani kama Dr. Samia Suluhu Hassan? Kwa hiyo nichukue nafasi hii kipekee kabisa kuwapongeza pia upande wa halmashauri kwa kufanya kazi kubwa sana ya ukusanyaji wa mapato na kuwekeza kuunga mkono zile jitihada za Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan za kuhakikisha miundombinu katika sekta ya elimu inajengwa na inaboresha utoaji wa elimu. Kwa hiyo mkurugenzi, hongereni sana kwa kazi kubwa mnayoifanya katika halmashauri, lakini Mheshimiwa DC na wewe upo, hongereni sana kwa hiyo kazi mnayoifanya, lakini uongozi wa mkoa kwa kusimamia hizi mamlaka za serikali za mapato. Na mwisho mwenyekiti, sisi kila siku huwa tunasema kwamba ugatuzi wa madaraka kutoka serikali kuu kwenda kwenye mamlaka za serikali za mitaa pia unataka mamlaka za serikali za mitaa ziwe zina uwezo wa kujitegemea kimapato, kwa tafsiri ya fiscal decentralization, kwamba halmashauri zetu ziweze kukusanya mapato, zitengeneze miradi na zibuni namna ya kuwa na miradi ambayo itawezesha ukusanyaji wa mapato ili zenyewe mamlaka za serikali za mitaa na zenyewe ziweze kuchangia katika kuleta maendeleo katika miradi ya maendeleo kama hiyo. Kwa hiyo leo tukiwa tumesimama hapa, Mheshimiwa Mwenyekiti, tunaiona sasa fiscal decentralization ndio tunapoelekea huko. Hongereni sana mamlaka ya serikali ya mitaa, kwa maana mkurugenzi na timu nzima uliokuwa nayo katika halmashauri ya mji wa Tunduma. Mheshimiwa Mwenyekiti, katika kipindi cha miaka 4 ya uongozi wa Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, katika halmashauri ya mji wa Tunduma wameletewa jumla ya shilingi bilioni 10.6 kwa ajili ya uwekezaji katika upande wa elimu ya sekondari peke yake. Hapo bado hatujazungumzia upande wa msingi, lakini fedha hizo zimewezesha kujenga shule mpya 7 za sekondari. Hili ni jambo kubwa sana. Lakini fedha hizo zimewezesha ukarabati wa madarasa 656. Nani kama Dr. Samia Suluhu Hassan? Hapo bado hatujagusa ujenzi wa mabweni 15. Nani kama Dr. Samia Suluhu Hassan? Hapo hatujazungumzia elimu bila malipo. Kwa hiyo tunaona ni uwekezaji mkubwa kabisa unaofanyika na serikali ya Dr. Samia Suluhu Hassan, serikali ya awamu ya 6. Kwa hiyo hatuna budi kila mmoja wetu kwa kweli kuendelea kumuunga mkono Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, kwa maana haya machache ambayo ameweza kuyafanya katika kipindi cha miaka 4, tufikirie tukimuongeza muda anaenda kufanya mambo gani? Mambo makubwa sana. Kwa hiyo naomba tuendelee kumuunga mkono kama wananchi, lakini sisi kama watumishi upande wa serikali sasa, na sisi kila mmoja wetu atimize wajibu wake ili tumjenge moyo Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan aendelee na hii kazi kubwa nzuri ambayo tayari anaifanya.
Jambo la kwanza kwa kweli, kwa sababu sisi wote tunazunguka maeneo yote, kamati kwa ujumla inaiona kazi nzuri ya Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, na nyinyi ni Shahidi kwamba wabunge wote bila kujali vyama vyao vya kisiasa wametoa kauli za kuunga mkono kazi nzuri inayofanywa na rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan, kwa sababu kazi yake inaonekana, na mojawapo ya viashiria vya kazi hiyo kuonekana ni hapa tulipo na jinsi ambavyo fedha nyingi imewekwa hapa, zaidi ya shilingi bilioni 1.6 kwa ajili ya sekondari hii, si fedha kidogo. Na kwa hili Mheshimiwa Naibu Waziri, pia tunampongeza waziri anayesimamia wizara hii, lakini pia wewe pamoja na manaibu wengine na viongozi wengine walio katika wizara yenu kwa usimamizi mahiri mnaoendelea kufanya, ndio maana kazi hizi zinafanyika. Lakini pia huu ni mradi wa kwanza ambao tumeutembelea kwenye mkoa huu, lakini kiashiria kizuri kwamba mkoa unasimamia vizuri miradi yake, kwa sababu tumeona fedha zinatumika na zinaisha na kazi inaonekana. Na Mheshimiwa Naibu Waziri, unajua tumeenda baadhi ya maeneo fedha ipo lakini miradi haijakamilika. Lakini hapa wameletewa fedha na wametumia, wamekamilisha mradi na wananchi wanaendelea kunufaika. Kwa hili tupongeze mkoa, mkuu wa mkoa, tupongeze rasi na tupongeze pia ofisi ya mkoa kwa ujumla, lakini pia mkuu wa wilaya na mkurugenzi wake wanafanya kazi nzuri, na ndio maana tumeona hapa. Na kwa ujumla wake kamati inaridhishwa na utekelezaji wa mradi huu. Kwa hiyo yako maoni na ushauri uliotolewa ambao ni vizuri ukafuatwa. Ushauri wa kwanza ni kweli kwamba hapa tulipo ujenzi wa magorofa na kadhalika na ongezeko lililosemwa la watoto katika mji huu ambalo ni kubwa na si jambo baya, tunaendelea kuwapongeza Wanatunduma na waendelee kwa jambo hilo, lakini ni vizuri kutunza maeneo na kutenga maeneo kwa ajili ya taasisi za umma. Tunapopima viwanja, tunapopima maeneo, tukumbuke kwamba tunahitaji maeneo kwa ajili ya taasisi za umma. Lakini tulishashauri sana kamati hii kwamba huu mfano wa Tunduma kwenye maeneo yote ya miji ambayo yana maeneo madogo ndiyo iwe utamaduni wetu wa kujenga majengo ya kwenda juu, kwa sababu hatuwezi kuongeza ardhi. Kwa sio kwa shule hizi za sekondari, hata shule za msingi na hata taasisi nyingine, vituo vya afya na zahanati, pale inapowezekana ni vizuri kujenga majengo ya kwenda juu ili kutunza haya maeneo, kwa sababu kizazi kijacho kitakapokuta tumetawanya kila mahali majengo, itabidi waanze kubomoa, ambapo tukianza kujenga ya kwenda juu tunahifadhi maeneo kwa ajili ya vizazi vijavyo, ambalo ni jambo zuri sana kwa ajili ya kizazi kijacho. Lakini lingine, kamati imeona jinsi ambavyo wabunge wa maeneo haya, na tukianzia hapa, anafanya kazi kwa kweli, kwa sababu hii ni nguvu yake na ni uwekezaji wake, ambapo yeye amepambana, amepigania huko, amezungumza na Mheshimiwa Rais na fedha zimekuja. Kwa kweli sisi tunampongeza pia mbunge wa hapa kwa kazi yake nzuri anayoifanya. Waswahili wanasema chanda chema huvikwa pete. Basi na mwaka huu ni wa kuvisha hizo pete, kwa hiyo mazingira. Mkuu Rasi ameelezea mipango alionayo ya utunzaji wa mazingira kwenye eneo hili. Sisi kama kamati tunatoa rai kwamba hilo jambo lifanyike mapema. Hakikisheni kwamba hifadhi ya mazingira kwenye eneo hili katika kuzuia mmomonyoko, lakini pia katika kufanya mazingira ya hapa yafanane na majengo yaliyopo inafanyika ili kuhakikisha kwamba hapa kunakuwa na mazingira mazuri. Lakini Mwantakaje mheshimiwa amesema uzuri huu tunategemea uendane pia na matokeo ya mitihani kwa watoto watakaokuwa wanasoma hapa, na hili nadhani ni kuwatia moyo walimu, kwa sababu sasa wana mazingira bora ya kufundishia, hawana kisingizio tena cha kufanya watoto wasifaulu. Sasa unajua ufaulu, wanasema watoto waliofaulu ni kwa sababu hawajapata F, lakini hapa tunategemea watoto waliofaulu, waliopata A, waliopata B, lakini sio hizo nyingine. Kwa hiyo tunaamini wana Tunduma tutaona mabadiliko pia katika ubora wa elimu. Baada ya kusema hayo, tuwashukuru tena kwa karimu, lakini pia kwa kazi nzuri mnayofanya, na Mheshimiwa Naibu Waziri, tuko tayari kwa ratiba inayofuata.